Basi katika timu hiyo ya taifa ya wanawake ya Tanzania Bara ambayo ni Kilimanjaro Queens, ambako habari njema leo ni kwamba shirikisho la mpira wa miguu TFF limemteua Sebastian Nkoma kuwa kocha mkuu wa timu ya soka ya wanawake ya Tanzania Bara maarufu kama Kilimanjaro Queens. Uteuzi huo wa Nkoma unakwenda sambamba na wasaidizi wake ambao ni Hilda Masanche na Edna Lema, wakati meneja wa timu hiyo Furaha Francis na mtunza vifaa ni Esther Chabruma maarufu kama Lunyamila. Kabla ya uteuzi huo, Nkoma alikuwa kocha msaidizi wa timu ya mpira wa miguu ya vijana wenye umri chini ya miaka 17, yani Serengeti Boys, ambayo kwa sasa ipo katika kambi ndogo kwenye hospitali za TFF za Karume kujiandaa na kambi itakayofanyika Shelisheli kabla ya kuivaa Congo Brazzaville kwenye mchezo wa kuwania nafasi ya kucheza fainali za Kombe la Mataifa Afrika kwa vijana wenye umri chini ya miaka 17, fainali hizo ambazo zitapigwa Aprili mwakani nchini Madagascar. Sambamba na hilo, kocha huyo mpya yeye ameteua kikosi cha wanawake wa Kilimanjaro Queens. Sebastian Nkoma ametaja kikosi cha wachezaji 26 wanaotarajiwa kushiriki mashindano ya CECAFA kwa wanawake atakofanyika Jinja nchini Uganda kuanzia Septemba 11. Kocha Nkoma ametaja kikosi hicho tayari kwa ajili ya kuanza maandalizi ya michuano hiyo ya CECAFA kwa wanawake ambayo itakuwa mara ya kwanza kwa timu za wanawake kushiriki mashindano hayo. Na ambapo akizungumza na waandishi wa habari huyo hapo pichani jijini Dar es Salaam, Nkoma amesema kuwa kikosi hicho hakina mabadiliko makubwa licha ya kuongeza wachezaji wengine chipukizi.
Ya wanawake.
Lineup ninayoanza nayo si ngeni wala sio mpya kwangu, kwa sababu kuna mwalimu ambaye ameacha timu ameniachia lineup mezani, ndio nayoanza nayo hiyo hiyo. Tutakuwa na wachezaji 26 ambao ni Omari, Fatuma Omari, Najiat, Belina Julius, Fatuma Isa, Mwaimu Hamis, Anastasia Antoni, Donisia Daniel, Happy.
Ya wanawake ya mpira wa miguu kwa wanawake ya Tanzania Bara ambayo itaitwa Kilimanjaro Queens. Timu hiyo ya Kilimanjaro Queens ambayo leo hii itatajwa hapa itaingia kwenye mashindano ya CECAFA kwa wanawake ambayo yataanza Septemba 11 mjini Jinja nchini Uganda.
Naam, hayo ni mambo ya soka ya wanawake.